Pokeaje ushindi wa Tanzania?
Mimi nimeupokea vizuri kwa sababu kwanza mimi ni Mtanzania lakini ni waziri inayeshughulika na masuala ya michezo. Kwa hiyo popote ambapo pana mambo ya michezo lazima tuhakikishe mambo yanakwenda vizuri, na kimsingi tunatakiwa tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa mambo yalogusiwa ni mambo ya kuimarisha michezo. Kwa hiyo mimi ushindi nimeupokea vizuri na niseme ni ushindi wa kihistoria. Lakini pia kuna cha kujifunza kwamba bado tusiwadharau wanawake. Timu ya wanawake, mpira ambao umechezwa kwa ambaye ameangalia amejionea jinsi gani watoto wetu wako strong, wanajua kufocus, wanajua kudefend na vitu vingi. Kwa hiyo tumeupokea vizuri, tunaendelea kuwaombea katika hatua inayokuja wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana ili wafanye vizuri zaidi.
Hii inaleta hamasa gani kwa upande wetu wa Zanzibar?
Kimsingi inaleta hamasa na sisi tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo yako mengi mengi ya kujifunza, lakini kwa sababu hawa ni ndugu zetu, ni wenzetu, tutakaa nao ili kuweza kushare ile mikakati ya pamoja na kuhakikisha timu ya Zanzibar Queen nayo inafanya vizuri. Kwa hiyo na in fact tupo kwenye hiyo mikakati, tunaendelea, tunawasaidia kwa hali na mali ndugu zetu. Tunajua wako mbali, wameenda kucheza, matokeo sio mazuri sana, lakini ndio mwanzo, at least wanaanza kuimprove. Kwa hiyo tutaendelea kupambana nao. Hamasa ni kubwa Zanzibar, timu za wanawake za mpira wa miguu na za michezo mingine tutaendelea kujipanga ili ziweze kufanya vizuri katika mashindano ya kitaifa na ya kimataifa.
Watanzania nataka kusikia neno lako la shukrani.
Nawashukuru sana Watanzania na naomba kuchukua fursa hii kupitia mechi hii ya leo, Watanzania tujitokeze kwa wingi panapokuwa na mambo hususan ya kinchi. Leo hawajacheza Tanzania Queens. Leo Tanzania, nchi ya Tanzania imecheza. Ukizingatia ni timu ya wanawake, rais wetu wa Tanzania ni mwanamke. Kwa hivyo tunapokuwa na mambo kama haya, watu wajitokeze kwa wingi, tuwe na uzalendo. Inapendeza sana kuona uwanja huu unajaa, tunawapa moyo wachezaji wetu, wana improve. Tunaamini wale watakapokuja kucheza kwenye mechi nyingine, hata na timu nyingine, watacheza vizuri zaidi ya pale, hususan tukiwa tuna washabiki wengi sana kwenye uwanja.
Asante.
Asante sana.